Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Straight Path TV Online Dawah. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo na hapa ni Mombasa katika mtaa wa Mtwapa. Nipo katika harakati ya kumtafuta dada yetu ambaye tuliweza kumwona pale kanisani akienda kuombewa kwa Pastor Ezekiel, na inshallah tumsikilize amepiga hatua gani tangu aliposema hatarudi pale kanisani tena. Nini kilimfanya aende kanisani? Inshallah ungana nami muda si mrefu tuweze kumsikiliza dada yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Watukufu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Straight Path Dawah. Mliweza kuangalia katika klipu nafikiri nambari 1 katika tulipokuwa tunaenda pale kanisani Majaoni kwa Pastor Ezekiel, na tukaona baadhi ya Waislamu waliokuwa wakitembelea maeneo yale kwa ajili ya uombezi na kadhalika. Na mojawapo katika dada zetu ambao niliwahi kuhojiana naye, alhamdulillah nimeweza kumtafuta mpaka maeneo anakoishi, na sasa hivi ndiye huyu mnayemwona hapa. Maswali mawili inshallah tuweze kujua amefikia wapi tangu tukio lile. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, bila shaka mama yetu alisema anaitwa Fatuma Ramadhan, na unaweza kutuambia ilikuwaje mpaka ukaenda pale kanisani siku?
Niko na matatizo ya kiafya kwa ni mgonjwa. Na nilikuwa nikifanya maeneo mengine ya duka hapo kushona. Lakini hapo ndio nikapata matatizo ya kiafya, nikawa nagonjeka kuna huku. Nikawahi kuita maustadhi wakanifanyia dua hapo, lakini haikufaulu.
Kwa hivyo ulikuwa na matatizo yako ya afya ama ya mwili, na ukajaribu kutafuta mashekhe ambao walikuwa kusomea Qur'ani, lakini haukupata nafuu.
Ndio ya mwili. Naam.
Kwa hivyo ilikuwaje? Sababu makanisa ni mengi hata huku, maana ingekuwa nataka tu kanisa si ungeenda tu hapa. Ilikuwaje mpaka ukaenda kule kwa Ezekiel?
Niliraiwa na rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa ni customer.
Naam.
Alipokuja nipata vile nilikuwa afya yangu yazoroteka. Ndo akaniambia basi kuna kitambaa hapa nitakupa uweke hapa, matatizo yako yatakuishia. Ndo akaniachia kile kitambaa nikakiweka pale.
Naam.
Lakini pia sikupata unafuu. Ndo kisha akaniambia basi fanya siku uende kule kwa kanisa utapata nafuu zaidi kuliko hichi.
Naam.
Ndo nilipokwenda kule nikaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya tatu ndo nikampata Ustadh Rama yuko pale. Ndo tukazungumza, akanihoji maswali.
Yaani unakusudia ndo tulikutana mimi na wewe pale.
Maana kisa tulikutana hapo tena kwa usiku wake niliota kwa kuna vijana watatu, vijana wanne.
Naam.
Afu watatu kwa wamevaa nguo za raia na mmoja kwa amevaa kanzu. Sasa nikashangaa, sasa vijana watatu wasema waenda zao kwa kanisa.
Naam.
Nikashangaa huyu mbona amevaa kanzu na anaenda kanisani kivipi?
Naam.
Ndio nikashangaa, kisha baadaye nikamburuka. Nilipofika asubuhi ndio nikatayarisha kwenda huko.
Ndio.
Nilipokwenda hapo kwenye geti ndio nikampata Ustadh Rama yuko pale. Ndio akazidi kunihoji maswali.
Naam. Sasa dada Fatuma, wewe elimu ya dini uliwahi kwenda madrasa au vipi?
Nilienda tu kidogo, sikuendelea sana.
Naam.
Nahitaji kuendelea zaidi.
Ndio.
Naomba mtu angenifuatilia nikaongeza elimu zaidi.
Naam. Lakini nafikiri tangu tumekutana niliwahi kukuunganisha na baadhi ya mashekhe ambao wako hapa Mombasa, na unaweza kuambia watazamaji wetu vipi, ulienda kufanyiwa ruqya au ilikuwaje?
Nilienda fanywa ruqya pale nikasikia vizuri zaidi, mpaka sasa na ufadhali, nashukuru.
Naam. Naam.
Na nimerudi kwa Mola wangu, nashukuru.
Kwa hivyo mambo ya kitambaa tena umeacha.
Sasa nishaacha, maana nimeona akinisaidie.
Ushajua kwamba anayeponya ni Mwenyezi Mungu, sio kutegemea vitambaa.
Nishajua mwenye kupea Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sawa.
Sasa kwa hivyo tuseme sasa hivi hutarudi tena kwenda kanisani.
Siwezi kurudi tena.
Naam.
Nishajua ukweli uko wapi. Inshallah.
Na ukajua kwamba mitihani wameumbiwa binadamu.
Kabisa mitihani hapa na pale. Lakini nishajua ukweli uko wapi, nimerudi kwa Mola wangu, nashukuru alhamdulillah.
Naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu aniwezeshe zaidi nizidi kuendelea mbele.
Amin.
Inshallah.
Kwa hivyo wewe ulisema ni mjane, kwamba umefiliwa na mume, Na katika kutembea kwako vipi, hujajaribu kuzungumza na baadhi ya labda mashekhe au maimamu katika misikiti?
Mimi ni mjane. Ni mjane.
Maana huku kwenu Mombasa misikiti mingi tu. Vipi, umefanya juhudi gani kujaribu kutafuta utatuzi wa matatizo yako, au ulisikiliza tu maneno ya rafiki yako Mkristo ya kwenda kanisani na ukafuata tu?
Sasa siendi tena huko. Nilipata mashehe mengine ambao wanifanyia dua na mitihani hii.
Basi alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Waislamu wengi ambao tuliwakuta wakienda kanisani na tukawaeleza kuhusiana na madhara ya kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wameweza kusikiliza mawaidha yetu na kuyafanyia kazi, na Mwenyezi Mungu anaongoza. Alhamdulillah, alhamdulillah, tumeweza kumsikiliza na tumeweza kuona kwamba amebadilika na ametubia kwa Mola wake, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anasema hatarudi tena kanisani kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wewe ukiambiwa kwamba hiki kitambaa nakupa, ukiwa na shida zako weka pale nyumbani, shida zako zitaisha. Yaani huyu amekuwa ni hatari hata kuliko hata wale waganga. Yaani huu ni uganga, ni ushirikina, yani wa hali ya juu sana. Na wewe utaona kama ni jambo la kawaida tu kwenda kuuziwa maji na kupewa kitambaa, lakini hujiulizi kitambaa hiki kina siri gani. Katika video moja ambayo tunaweza kuandaa inshallah very soon, tutaweza kuangalia siri za kitambaa cha Ezekiel, tujue siri gani imo ndani ya kile kitambaa na kwa nini watu wengi wanauziwa kitambaa. Unaambiwa kwamba ukikiwa nyumbani, sijui ukijifuta, ukijifuta kichwa, mwili, tatizo lako linaisha. Lazima tujiulize wapi dalili au ni mafundisho ya nabii yupi ya watu kuuziwa vitambaa kanisani au katika sehemu za ibada. Unaambiwa hiki ukijifuta nacho matatizo yako utakuwa umeyafuta. Basi inshallah, mpenzi mtazamaji, huyo ni mmoja tu katika wale ambao wameweza kurudi nyuma wakamrudia Mola wao na wakaachana na mambo ya kwenda katika sehemu ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mama yetu, Mwenyezi Mungu akuongoze na akufisha katika imani ya Kiislamu ya kumpekesha Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Watu wataongea mengi, watawatukana Waislamu, lakini Muislamu halisi, Muislamu anayejua Uislamu wake hawezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Sisi tunakufa na shahada la ilaha illallah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na nchi. Lakini wewe kama wewe, kazi yako ni kuwatukana Waislamu, kuwatukana manabii, basi wewe na Mola wako. Mimi nashangaa kuona Mkristo anamtukana Muislamu. Je, ulifundishwa na Yesu matusi au labda ni mzazi wako amekufundisha matusi au ni wewe tu na utukutu wako kutukana watu? Kwa sababu hata kama Muislamu hafuati imani yako, huna haki ya kumtukana, kwa sababu wewe pia hukuanzisha Ukristo. Kila mtu ana haki ya kufuata ile dini anayotaka yeye kulingana na katiba ya Kenya na kulingana na Uislamu pia. Tunajua kuna dini nyingi, ijapokuwa sio dini za Mwenyezi Mungu, lakini kila mmoja ana dini yake, na huwezi kumtukana ambaye sio Muislamu kwa kuwa ni Muislamu. Kwa mujibu wa Qur'ani tumekatazwa. Mwenyezi Mungu anakataza kuwatukana wale wanaoabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika sura ya 6 aya 108, wasiwatukane wale wanaoabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, nao wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa jeuri zao au kwa ujinga wao bila wao kujua. Kwa hivyo inshallah tutaendelea na kuwafikia na wengine pole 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 inshallah, na tutaweza kusikiza shuhuda za walio toka gizani inshallah. Mwenyezi Mungu akuongoze na kufishe katika hali ya kuwa ni Muislamu, na sisi pia vile vile Mwenyezi Mungu atuhifadhi tufe katika Uislamu.
Inshallah. Inshallah. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.